Genesis,
Nataka tuende katika kitabu cha Mwanzo.
Genesis
Mwanzo
chapter number 27,
sura ni ile ya 27,
verse number 1
kifungu ni cha kwanza
to verse number 10.
hadi kifungu cha 10.
We shall be talking about the whole chapter,
Tutakuwa tunazungumza tu kuhusu sura ile peke yake,
but we'll look at it as we continue.
lakini tutakuwa tunaiangalia tunapoendelea.
Greet your neighbor for me.
Salimia jirani yako kwa niaba yangu,
Tell him you're welcome in the house of God.
mwambie kwamba anakaribishwa katika nyumba ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah. It is too much rain. That's why maybe people are not here.
Kuna mvua ambayo ni nyingi sana, pengine ndio maana watu hawako mahali hapa.
The Bible says, "Now it came to pass when Isaac was old and his eyes were dim that he could not see, that he called Esau his older son and said to him, 'My son.'
Biblia inasema,
And he answered him, 'Here I am.'
ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu, naye akamwitikia, mimi hapa.
Then he said, 'Behold, now I am old, I do not know the day of my death.
Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu.
Now therefore, please take your weapon, your quiver, and your bow, and go out to the field and hunt a game for me.
Basi nakuomba chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo.
And make me savory food, such I love, and bring it to me, that I may eat, that my soul may bless you before I die."
Ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Now Rebekah was listening when Isaac spoke to Esau his son, and Esau went to the field to hunt game and to bring it.
Basi Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete.
So Rebekah spoke to Jacob her son, saying, "Indeed, I heard your father speak to Esau your brother, saying, 'Bring me game and make savory food for me, that I may eat it and bless you in the presence of the Lord before my death.'
Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimesikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena.
Now therefore, my son, obey my voice according to what I command you. Go now to the flock and bring me food. Bring me from there choose two choice kids of goats, and I will make a savory food for them, for your father, such as love. Then you shall take it to your father there, shall take to your father, that he may eat it, and that he may bless you before his death."
Biblia inasema, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na nikubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyo kuagiza. Enenda sasa kundini ukaniwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile apendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake.
Praise God, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah, we are in the book of Genesis,
Tuko katika kitabu cha Mwanzo
where we find many stories
pale ambapo tunazipata hadithi nyingi sana
about our fathers in faith.
kuhusiana na baba zetu katika imani.
And here we are talking about Jacob,
Na hapa tunazungumza kumuhusu Yakobo, Esau
Esau, and Their father Isaac
na hata baba yao Isaka
and also their mother Rebekah.
na hata mama yao ambaye ni Rebeka.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
The context that I've read, or the text that I've read,
Kile kifungu ambacho nimekisoma
it gives us a picture
inatupatia taswira
about the blessing.
kuhusiana na baraka.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
A blessing
Baraka
is always depends on something.
kila wakati inategemea kitu.
It depends on how you give in.
Inategemea ni jinsi gani unavyoitikia.
We find Isaac
Tunampata Isaka na hata wanawe.
and his sons. He had a son called Esau,
Alikuwa na mwana anaitwa Esau
who was the elder son in the home.
ambaye alikuwa ni mtoto wa kiume mkubwa kule nyumbani,
And he had a son called Jacob,
na alikuwa na mwana wa kiume aliyekuwa anaitwa Yakobo
who was the younger son in the home.
ambaye alikuwa ni mwana mwingine pale nyumbani.
Now the Bible says that Jacob was working at home, used to stay at home
Biblia inasema kwamba Yakobo alikuwa anatenda kazi nyumbani ama alikuwa anakaa nyumbani pamoja na mama yake.
with the mother. Was very near to the mother.
Alikuwa ni yule mwenye kukaa karibu sana na mama yake.
But Esau was a hunter.
Lakini Esau alikuwa ni mwenye kuwinda mawindo.
Most of his time
Wakati wake mwingi
had taken it, staying in the bush.
alikuwa ameuchukua kwa kukaa kule msituni.
Praise God, church.
Bwana asifiwe kanisa.
And you find
Na unapata
that it is not the first time
kwamba si kwa mara ya kwanza
when Esau is tricked by Jacob.
wakati Esau anapozingatiwa sana naye Yakobo,
He was tricked at the first time.
alikuwa ni mwenye kuzingatia zaidi wakati wa mwanzo.
Tricking is, he was tricked.
Alikuwa anamweka katika hali ambayo ni ya kumshawishi kila wakati.
He deceived him.
Alimdanganya yeye.
This is not the first time that Esau is being deceived by Jacob.
Hii haikuwa kwa mara ya kwanza ambapo Esau alikuwa anadanganywa naye Yakobo.
But he deceived him at first and took his birthright.
Lakini alimdanganya pale mwanzo na akachukua haki yake ya kuzaliwa.
Now the second time he's taking his blessings.
Basi kwa mara ya pili anazichukua baraka zake.
And because
Na kwa
a blessing depends on something,
sababu baraka inategemea kitu,
it doesn't matter who takes it from you or from somebody.
haijalishi ni nani anayeichukua kutoka kwako ama kutoka kwa mtu.
As long as that person has taken in something so that he can get out the blessing.
Bora tu yule mtu ameweza kuchukua kitu ili kwamba akaweze kuipokea baraka.
Even from your very, very parents,
Hata kwa kutoka kwa wazazi wako wenyewe, kulingana na maandiko,
according to the scripture, if you want a blessing from them,
kama unahitaji baraka kutoka kwao,
you have to give in something.
ni lazima ukaweze kutoa kitu.
If you don't give something, you cannot get.
Kama hauwezi kutoa kitu, hauwezi kupata.
The Bible says, now it came to pass when Isaac was old and his eyes were dim, that he could not see,
Biblia inasema ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione,
that he called Esau his older son and said to him,
akamwita Esau mwanawe mkubwa akamwambia, mwanangu.
"My son." And he answered, "Here I am."
Naye akamwitikia, mimi hapa.
And he told him,
Akamwambia,
then he said to him, "Behold, now I am old and do not know the day of my death.
akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu.
Now therefore, please take your weapon, your quiver, and your bow, and go out and to the field and hunt a game for me.
Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, Windie mawindo,
And make a savory food such as I love, and bring it to me, that I may eat, that my soul may bless you before I die.
ukanifanyie chakula kitamu namna ile nipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
In this world,
Katika dunia hii
there is no blessing
hakuna baraka ambayo ni ya bure.
which is for free. Whether it comes from the church,
Haijalishi kama inatoka kanisani
or it comes from home,
ama inatoka nyumbani ama kutoka kwa wazazi wako,
or from your parents, there is no blessing for free.
hakuna baraka ya bure.
Every blessing, one must work for it.
Kila baraka mmoja lazima akatende kwa ajili yake.
If you want to be blessed,
Kama unataka kubarikiwa,
you need to work for that blessing.
unafaa kugharamika kwa sababu ya ile baraka.
This was a son
Huyu alikuwa ni mwana
of Isaac.
ambaye ni wake Isaka, na anamwambia yeye kwamba akaende akawinde mawindo
And he's telling him to hunt a game so that he can bring and that man may eat.
ili kwamba akalete, kwamba yule mzee ama yule mtu akaweze kula.
And after bringing and after eating, he may bless him.
Na baada ya kuleta na baada ya kula akaweze kumbariki yeye.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
When Saul was going to be anointed king of Israel,
Wakati Sauli alipokuwa anaenda kupakwa mafuta kuwa mfalme katika Israeli,
God made the donkeys of his father
Mungu aliwasababisha wale punda wa baba yake wakaweze kupotea.
to get lost. Now they began to hunt looking for them.
Basi wakaanza kuwatafuta,
They moved, they moved, they moved in all places.
wakatembea, wakatembea, wakatembea katika sehemu zote na hawakuweza kuwapata.
They could not find them. The Bible says that when they had gotten lost and they couldn't find them,
Biblia inasema kwamba wakati wale punda walikuwa wamepotea na kiasi kwamba hawakuweza kupatikana, hawakujua cha kufanya, na wakajiambia,
they knew nothing to do. And they said to themselves, is there in this city there is a seer who can tell us where the donkeys are?
katika mji huu kuna mtu ambaye anaweza kutuambia pale waliko wale punda.
What should we do?
Tunafaa kufanya nini?
We need to go there.
Tunafaa kwenda pale.
But Saul asked the question,
Lakini Sauli akauliza swali,
how can we go empty-handed to the man of God?
tunawezaje kwenda mikono mitupu kwake mtu wa Mungu?
How can we go to him without anything that we can offer to him?
Tunawezaje kwenda kwake bila ya chochote tunaweza kutoa kwake?
And the wife told him
Na wakamwambia
that we have a portion of bread
kwamba kuna sehemu ama kipande cha mkate
and little oil that are remaining.
na hata mafuta machache ambayo yamesalia, tunaweza kumpelekea hiyo.
We can take to him that one. And he said, it's okay.
Na akasema kwamba ni sawa.
When they reached there, they gave him and he ate.
Walipofika pale wakampatia na akala.
After eating, is when he told them where the donkeys are.
Baada ya kula, ni hapo ndipo akawaambia punda walikuwa wapi.
He told them the donkeys are back at home.
Akawaambia kwamba wale punda wako kule nyuma nyumbani, nenda mtawapata.
You go to get them. But again, the God of Israel has chosen you to be the king of Israel.
Lakini tena Mungu ambaye ni wa Israeli amekuchagua wewe kuwa mfalme wa Israeli.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
They took something to the man of God
Walipeleka kitu kwake mtumishi wa Mungu ili kwamba akawabariki wao.
so that he can bless them. Now, Jacob, regardless that he was the youngest son,
Basi Yakobo, licha ya kwamba alikuwa ni kijana mdogo,
he was able to take the blessing
aliweza kuzichukua zile baraka kwa sababu mama yake alimwagiza yeye kuifanya,
because his mother told him to do it. And he made exactly what that man wanted.
na alifanya kweli kile ambacho yule mtu alihitaji,
Because he had no eyes to see,
kwa sababu yeye hakuwa na macho ya kuona,
he could not know who is this one coming to see.
hangeweza kujua huyu ni nani anayezichukua baraka.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
And when he was giving blessing to him,
Na wakati alipokuwa anatoa zile baraka kwake,
he prayed for him with one Blessing from it,
Kama unahitaji baraka kutoka ndani yake, peana.
give in. Give in your time.
Toa ndani fungu lako.
Time.
Toa ndani fungu lako, wakati wako.
Time. Give in whatever you need. Your children, bring them in the church.
Peana chochote kinahitajika, watoto wako walete kanisani.
Give in your children to God.
Peana watoto wako.
Give in whatever you need in the house of God.
Peana chochote kile kinahitajika.
If you need a blessing from your father and your mother,
Kama unahitaji baraka kutoka kwa baba yako na mama yako, fanya vile vile.
do the same. Give what they need.
Peana kile wanachohitaji.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Most of the time, we think that we can gain anything we need from our parents.
Mara nyingi tunafikiria kwamba tunaweza kupata chochote kile tunahitaji kutoka kwa wazazi wetu.
But if you need what you need from your parents,
Lakini kama unahitaji kile unahitaji kutoka kwa wazazi wako, watende mema.
do them good. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Jacob was a son.
Yakobo alikuwa ni mwana wa kiume.
Esau was a son.
Esau alikuwa ni mwana wa kiume.
But their father is telling them,
Lakini baba yao anawaambia kwamba ninataka kula ili niwabariki nyinyi.
I want to eat. Bless you. A blessing requires something.
Baraka
It requires something.
inahitaji kitu.
If you need to be blessed,
Kama unataka kubarikiwa,
if you ask God to bless you,
kama unataka Mungu akubariki wewe, je, umemfanyia nini?
what have you done for him? That is the question.
Hilo ndio swali.
What have you really done for God?
Kweli umemfanyia Mungu nini?
It is a question you need to ask yourself.
Ni swali ambalo unafaa kujiuliza.
Yes, I need God to do me this.
Ndiyo, ninahitaji Mungu anitende haya.
I need God to give me a house.
Ninataka Mungu anipatie nyumba.
I need God to give me a husband or wife.
Ninataka Mungu anipatie mke ama mume.
I need God to buy me a land.
Ninataka Mungu aninunulie shamba.
The question is, what have you done
Swali ni kwamba, je, umefanya nini kwake Mungu ili kwamba akubariki wewe?
to God so that he can bless you? Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
The Bible says that when I give you,
Biblia inasema kwamba ninapokupatia wewe, nipe pia na mimi.
give to me. Amen. When I give you, give to me.
Wakati ninapokupa wewe, nipe hata mimi.
One day I told you here
Siku moja nikawaambia nyinyi hapa
that the blessing has nothing to do
kwamba baraka haina chochote kuhusiana na yule anayeamini ama yule asiyeamini.
with a believer or an unbeliever. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
For example, today we want to have a toilet, to have a fencing and whatever.
Kwa mfano, siku ya leo tunataka kuwa na choo, tunataka kuweka ua na hata yale mengine.
We have begun making budget,
Tumeanza kupangilia yale mahitaji yanayohitajika,
and very soon we are going to look for those people,
na hivi karibuni tutakuwa tunawatafuta wale watu, wale wanasiasa.
the politicians. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
That man will come here,
Yule mtu atakuja hapa na pengine yeye ni Muislamu.
and maybe he's a Muslim. Praise God, church.
Bwana asifiwe kanisa.
And when he comes, and we tell him, our target is 1 million.
Na anapokuja na tunamwambia kwamba lengo letu ni shilingi milioni 1,
And he says, I'll give you 300.
na aseme kwamba nitawapatia 300.
Praise God, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Tell me, will that person be blessed or not?
Niambie, yule mtu atabarikiwa ama hatabarikiwa?
Will he be blessed?
Atabarikiwa zaidi.
Very much. And people, community,
Na watu wa kanisa la community hamjapeana hata sarufi moja, basi baraka zenu zote zitaenda kutoka kwenu hadi kwa yule mtu.
you have not given even a single coin. Now all your blessing shall go from you to that person. Praise God, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Why?
Kwa nini? Kwa sababu
Because he has given in something.
amepeana kitu, amelipia ile baraka.
He has paid for that blessing. He wants to go to the parliament.
Anataka kuenda kule kwa bunge,
He paid for being in the parliament.
alilipia kupatikana katika bunge.
What have you paid for?
Je, wewe umelipia nini?
That's the question you need to ask yourself.
Hilo ndio swali unafaa kujiuliza.
Want God to build your house. What have you paid God?
Unataka Mungu akujengee nyumba, je, umemtendea nini?
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
You want God to give you a land
Unataka Mungu akupatie shamba
that you cannot even maintain the compound of community.
na hata hauwezi kulinda ua la community.
How will God entrust you with a land?
Je, Mungu atakuaminia namna gani na shamba?
Praise God, church.
Bwana asifiwe kanisa.
We mean to give to God in order to get from Him.
Tunamaanisha kwamba kutoa kwake Mungu ili kwamba tukapate kutoka kwake.
When you go to the bank,
Wakati unaenda kwenye benki
you need 100,000 or 1 million.
unataka shilingi 100,000 ama milioni 1, watakwambia kwamba una nini
They will tell you, what do you have? As what? How do you normally call it? Security, yes.
kama ule ulinzi.
What do you have as security?
Je, una nini kama ulinzi?
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
You need to bring them.
Unafaa kuileta ukawaoneshe duka lako, ukawaoneshe shamba lako, ukawaoneshe chochote kile ulicho nacho.
You show them your shop. You show them your land. You show them whatever you need, you have. Then they'll take a picture and then they give you money.
Kisha watachukua picha na wakakupatie pesa.
They know that after he fails to pay, this one is scared.
Wanaenda wanajua kwamba baada ya kushindwa kulipa hiyo itasimamia.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
What security do you have
Je, ni ulinzi gani ulionao ili kwamba Mungu akakulipe wewe, ili kwamba Mungu akupatie kitu?
that God may pay you? That God may give you something? Church, what have you done for God?
Kanisa, je, umemtendea Mungu nini?
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Each and every time.
Tunapeleka nyama kule nyumbani kwetu na sukari siku baada ya nyingine, lakini mama yako kule nyumbani,
But your mother at home, your dad at home, lacks what to eat in the house.
baba yako nyumbani anakosa chakula,
He eats sukuma 24/7.
anakula sukuma wiki masaa 24.
He sits down and says, niko na mtoto ako huko Eldoret, ako huko Soi, lakini hapa mimi naangamia, nahangaika tu. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
And you need a blessing from that person.
Na unahitaji baraka kutoka kwa yule mtu.
There's no way you will get a blessing.
Hakuna vile utapata baraka.
I want to tell you, even when you have not asked for blessing from mama,
Ninataka kukuambia kwamba hata kama haujaitisha ama kuuliza baraka kutoka kwake mama,
even when you have not asked a blessing from a father,
hata kama haujauliza ama kuitisha baraka kutoka kwa baba,
and you buy him sugar only,
na ukamnunulie tu sukari peke yake,
you buy him a shirt and a trouser,
ukamnunulie shati na hata longi, yule mtu katika moyo wake atakubariki wewe zaidi, atakuombea katika hali yako ya kutokuonekana.
that man in his heart, he will bless you so much. He will pray for you in your absentia. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Have you ever seen old people who give their lands to the neighbors?
Umewahi kuona watu wazee wakipeana mashamba yao kwa majirani?
He writes a will and says, my land, my is for my neighbor so and so.
Anaandika wasia na kusema kwamba shamba langu na vitu vyangu ni vya fulani na fulani, na alikuwa na watoto.
And he had children. Why?
Ni kwa nini yule mtu alikuwa anamnunulia nyama, akimtunza yeye, akiketi naye?
That person was buying him meat, taking care of him, staying with him. Now he says, for me, I have children, but they are useless.
Sasa anasema mimi nina watoto lakini si wenye maana yoyote, wacha shamba langu limwendee jirani yangu.
Let my land go to my neighbor. You take it. Umeona watu kama akina hao? Mimi nimeona. Mimi nimeona. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
He's very sick, nobody goes to see him among his children.
Akiwa mgonjwa hakuna yeyote atakayeenda kumwona kati ya watoto wake.
Among his children. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
This man is saying, I am about to die, my son.
Huyu mtu akasema kwamba karibu nitakufa, e mwanangu, macho yangu hayawezi kuona na ninahitaji kukubariki wewe.
My eyes cannot see. And I have your blessing. Do you want it?
Je, unahitaji?
Yes, I want.
Akasema ndio, ninataka.
Now go to the bush.
Basi nenda msituni, kimbia na yule mnyama ukampate na ulete ukamwandae, nile nikaweze
Run with an animal. Get it. Come and prepare. I eat. I get satisfied.
You buy me a suit,
Ukininunulia suti,
amen. Even in my prayers, I remember you.
hata katika maombi yangu nitakukumbuka wewe.
I can't pray that God help my church, not all members of the church.
Siwezi kuomba kwamba nibariki kanisa langu, e Mungu wangu.
I remember God, remember Sami.
Nitaomba na kusema mkumbuke Sami, kwa sababu alinipatia koti, alinipatia shati.
Because you gave me a coat. You gave me a shirt. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
I remember your name.
Ninalikumbuka jina lako,
But when nothing is coming,
lakini wakati chochote hakiwezi kuja.
Mungu saidia washiriki wangu wote kutoka huko Soipi mpaka huko Rumino kwenda mpaka tena Cheyo. Baba wakumbuke wote katika jina la Yesu. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Najumuisha tu. But when you do something, there is a way it shows.
Lakini unapofanya kitu, kuna vile nitaonyesha.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Esau,
Esau,
when his mother heard that they are going to pray for him a blessing,
wakati mama yake aliposikia kwamba atakuwa anaombewa baraka, akamwambia mwanawe Yakobo, tafadhali tafadhali fanya ninavyokuambia.
he told his son, Jacob, please, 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 do as I tell you. What you are going to do, go to the flock,
Kile ambacho utafanya, nenda kule kwenye mifugo
get two good young goats, good ones.
ukawachukue wale kondoo wawili wadogo wachanga, ukawalete kwangu, nitakusaidia kuandaa.
Bring them to me. I'll help you to prepare. May I know what your father wants most.
Mimi ninajua kile ambacho baba yako anakihitaji zaidi.
She prepared, she prepared.
Akaandaa, akaandaa.
And Jacob told his mother, my body
Na Yakobo akamwambia mama yake kwamba mwili wangu ni laini sana, na ndugu yangu
is very smooth. And my brothers, his body is very rough, it is hairy.
mwili wake ni wenye manyoya, nitafanya nini?
What can I do? The mother said, don't worry.
Mama yake akamwambia usijali, leta ile ngozi ya yule kondoo
Bring the skin of the goat and bring the cloak or the robe of Esau. You put on
na ukalete yale mavazi yake Esau ukajivike, ili kwamba ukaende mbele zake.
so that you can go before him. When he came, the father is touching the body of Esau.
Alipokuja baba anagusa mwili, anasikia ni wake Esau,
The voice is of Jacob.
sauti ni yake Yakobo.
Hey, what is going on?
Ni nini kinachoendelea?
He told him, come closer, please.
Akamwambia karibu, nikaribie na unikumbatie mimi.
Hug me. When he kissed him,
Alipompiga busu,
he feels the smell is of Esau.
anasikia ile harufu ni yake Esau.
Now he confirmed.
Basi akaithibitisha, akasema ni yeye.
This is the one. Maybe the voice has, maybe you don't, maybe masikio yangu imezeeka, siwezi sikia vizuri. Sawa.
Pengine sauti yangu haiko sawa, simsikii vizuri.
Jamaa akamwambia, leta karibu. He brought food.
Kaleta chakula akala.
He ate. After eating, he told him, now kneel down.
Baada ya kula akamwambia sasa piga magoti chini.
This is how he prayed to him.
Ni hivi ndivyo alivyomwombea.
Verse number what? Who can see there? 28.
Kifungu cha 28.
Let us begin from 27.
Wacha tuanzie 27.
Now he came near and kissed him, and he smelled the smell of his clothing, and blessed him, and said, surely the smell of my son is like the smell of the field which the Lord has blessed.
Akamkaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilobariki Bwana.
Therefore, may God give you of the dew of heaven, of the fatness of the earth, and plenty of grain and wine.
Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo.
Let people serve you, and nation bow down to you. Be master over your brethren, and let your mother's sons bow down to you. Cursed be everyone who curses you, and blessed be those who bless you.
29 Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe. Esau aomba baraka.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
He's blessing him from the bottom of his heart
Anambariki yeye kutoka katika chemichemi ya moyo wake,
because he received from him.
kwa sababu alipokea kutoka kwake.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Let me tell you,
Wacha nikwambie, watu
people who stand with this church,
ambao wanasimama na kanisa hili
time-wise,
katika hali ya wakati, katika hali ya kifedha, wale watu
money-wise, those people, they'll be different
wataweza kuipokea kutoka kwa wengine.
from others. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
There is a blessing which is special
Kuna baraka ambayo ni ya dhamana ama ambayo si ya kawaida kwa ajili yao.
for them. A blessing, special blessing for them.
Baraka ambayo si ya kawaida kwa ajili yao.
Amen. You know, God, once we are saved,
Unajua Mungu mara tu tunapookolewa,
God will never leave us.
Mungu hatawahi kutuacha.
He cannot let you sleep hungry.
Hawezi kukuacha ukalala kwa njaa.
That is common grace.
Hiyo ni neema ambayo ni ya kawaida.
Common blessing even to the non-believers.
Neema ya kawaida hata kwa wale wasioamini.
Amen. You eat sukuma, you also eating sukuma. That's common grace.
Unakula sukuma wiki, hata mimi nakula sukuma wiki, na hiyo ni neema ya kawaida.
But there is a special blessing,
Lakini kuna baraka ambayo si ya kawaida.
a special grace
Neema ambayo si ya kawaida.
to someone who will enter his pocket
Kwa sababu ya yule mtu atakayeingia kwenye mfuko wake na atoe pesa na apeane kanisani,
and pick money and give the church. That person will get a special and different blessing from others.
yule mtu atapata baraka ambayo si ya kawaida na baraka ambayo si ya kila mtu.
That's what I need to assure you.
Ni hicho ndicho nataka kukuhakikishia.
Don't think when you give 1,000
Usifikirie kwamba unapotoa 1,000
and someone gives 15,000 or 20,
na mtu akatoe 15,000 ama 20 kwamba mtabarikiwa kwa kiwango kimoja.
that will be blessed the same. No, it cannot be like that.
Hapana, haiwezi kuwa namna hiyo.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
It can't.
Iwezi.
Amen. The Bible speaks and says,
Biblia inazungumza na kusema
the whole of this world,
kwamba dunia hii yote
you steal from me, you rob from me.
mnaniibia mimi.
And you ask, how do we rob from you?
Na anauliza ama wanauliza, tunakuibia namna gani?
The question is, will someone rob God?
Swali ni kwamba mtu anaweza kumwibia Mungu?
Amen. And it says, you rob me the tithe and the offering.
Na anasema kwamba mnaniibia katika fungu na sadaka.
Praise God, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Let me tell you,
Wacha nikwambie, Mungu
God is, his eyes are on us.
macho yake yako kwetu.
Let me read that scripture.
Wacha nisome hayo maandiko.
The book of Malachi,
Kitabu ni cha Malaki.
chapter number 3,
Malaki sura ikiwa ni ya 3,
verse 8, as we scroll down there.
kifungu cha 8 ukiteremka pale chini.
Will a man rob God?
Je, mtu anaweza kumwibia Mungu?
Yes, you have robbed me. But you say,
Ndio mmeniibia mimi na mnasema,
in what way have we robbed you?
katika njia gani tumekuibia wewe?
In tithe and the offering.
Katika fungu na sadaka.
You are cursed with The curse.
Mumelaaniwa kwa laana, mumenibia mimi, hata taifa hili lote.
You have robbed me, even this whole nation. Bring all tithe into the house of God,
Ilete fungu kamili katika nyumba ya Mungu,
and there may be food in my house.
ili kwamba kuwe na chakula katika nyumba yangu.
And try me now in this, say the Lord of hosts,
Na mnijaribu mimi katika haya, asema Bwana wa mabwana,
if I will not open you the windows of heaven
kama sitawafungulia nyinyi madirisha ya mbinguni
and pour you such a blessing that there will be no room enough to receive it.
na niwamiminie ninyi baraka kiasi kwamba hakutakuwa na nafasi ya kuitoshea.
And I rebuke the devourer
Na ninamkemea yule ambaye ni mharibifu kwa sababu yenu,
for your sakes, so that he will not destroy the fruit of your ground,
ili kwamba asiweze kuharibu matunda ya mashamba yenu,
nor shall the vine fail to bear fruit for you in the field, say the Lord of hosts.
ama kwamba wale wanyama wasije wakaharibu mifugo yenu kule shambani, asema Bwana wa mabwana.
And all nations will call you blessed,
Na taifa lote litawaita nyinyi mbarikiwa,
for you will be a delightful land, say the Lord of hosts.
kwa sababu mtakuwa mji wenye kushangilia, asema Bwana wa mabwana.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
I normally don't say you are cursed.
Huwa sisemi kwamba umelaaniwa.
But Biblia imesema we are cursed. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Because you don't give tithe,
Kwa sababu hautoi fungu, hawezi kutoa sadaka, na ukileta inakuwa ile ambayo imelemaa,
don't give offering. And when you bring, it is lame. Amen. Very lame.
imelemaa sana.
Is where God comes not to bless us.
Ni hapo ndipo Mungu anafikia kukosa kutubariki sisi,
Then you expect God to bless you.
kisha unatarajia Mungu akubariki wewe.
Amen. God will never bless us.
Mungu hatawahi kutubariki sisi.
When you read chapter 1 and chapter 2
Ukisoma katika sura ya kwanza na hata sura ya pili ya kile kitabu cha Malaki, Biblia inasema,
of the book of Malachi, you can follow me. The Bible says, can you take those lame and sick and weak animals to your governors and they accept them?
je, unaweza kuwapeleka wale wanyama wagonjwa na walemavu kwa wale wakubwa wenu ili wakaweze kuwakubali?
They can't.
Hawawezi.
Now you bring to God.
Sasa unaleta kwa Mungu.
I'm looking for that verse in the book of Malachi.
Katika kitabu cha Malaki
Verse chapter 1, verse 6.
sura ya kwanza kifungu cha 6, Biblia inasema
The Bible says, as the son honors his father,
jinsi ambavyo mwana anavyomheshimu baba yake na hivyo anavyomtii bwana wake.
and the servant his master, if then I am the father,
Kama kweli mimi ndiye baba, basi heshima yangu iko wapi?
where is my honor? Are you there in Malachi?
Uko pale katika Malaki, unafuata kile ambacho ninasoma.
Do you follow what I'm reading? Nisikuwe naongea maneno yangu. A son honors his father,
Mwana anamtii baba yake, na basi yule mtumishi bwana wake.
and a servant his master. If then I am the father,
Kama kweli mimi ndiye baba, heshima yangu iko wapi?
where is my honor? And if I am a master,
Na kama kweli mimi ndiye bwana, basi haki yangu iko wapi?
where is my reverence? Says the Lord of hosts.
Asema Bwana wa majeshi.
Do you priests who despise my name?
Je, wale kuhani ambao hushusha dhamana jina langu, na kisha mnasema,
Yet you say, in what way have we despised your name?
katika hali gani tumelishusha dhamana jina lako?
Verse 7.
Kifungu cha 7,
You offer defiled food on my altar. Say,
mnatoa dhabihu ambazo zimetiwa najisi katika madhabahu yangu.
but say, in what way
Lakini unasema katika hali gani?
have we defiled you?
Je, tumekutia najisi namna gani?
By saying, the table of the Lord is contemptible.
Kwa kusema kwamba meza ya Bwana i kamilifu.
And when you offer a blind and a blind as a sacrifice,
Na wakati unatoa ile yenye upofu kama
not evil?
Je, huo si uovu?
As when you offer lame and sick,
Wakati unapolitoa jina na kutafuta, je, huo si uovu?
is it not evil? Offer it then to the governor.
Ukaitoe basi kwake yule mkubwa.
Would he pleased with you?
Je, ataweza kuridhishwa nawe?
Would he accept favorably, say the Lord of hosts?
Je, ataweza kuikubali na kuibariki, asema Bwana.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
That's the words of God.
Hayo ni maneno ya Mungu.
Amen. Right now, when you have a case
Hivi sasa ukiwa na kesi kule kotini,
in the court, or when you need someone to help you,
ama kama unahitaji mtu akusaidie, pengine ni wakili ama nani ama nani, ukienda kwake
either lawyer or what or what, when you go to him with your amount, he will refuse.
ukiwa na kiwango chako cha pesa atakataa.
He will tell you, I need such and such amount
Atakwambia ninahitaji kiasi fulani cha pesa
so that I can help you. I can begin from there.
ili kwamba nikusaidie wewe, ninaweza kuanza kutoka pale.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
The governors, if you need a governor to help you,
Wale magavana kama unataka wakusaidie, unafaa kutoa kitu.
you need to give in something. Si ndio? Ni hivyo. Praise God.
Bwana asifiwe.
Ni hivyo. Church, mniangalie.
Kanisa,
Mniangalie kwa uso. Sitaki kuwahubiria kama mmeangalia chini. Niangalie kwa uso hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Ni hivyo. Ukitaka msaada kutoka kwa governor, kutoka kwa nani, so napeana kitu. Na ukawajibu, wenyewe hamjui governor? Mnamjua? Ah, hamjui. Sawa, acha nitumie mfano hii. Ukienda kwa nyumba 10 na wameshika kondoo, si ndio? Imekula mahindi ya wenyewe. Sio napeana kitu usaidiwe. Yes. Now, God is looking at us as people who are not faithful.
Mungu anatuangalia sisi kama watu ambao si waaminifu.
Kabla, before he comes to the tithe and offering,
Kabla hajafika kwa fungu na sadaka, anasema
he says, people do not honor him.
kwamba Mungu, watu hawawezi kumtii Mungu.
Someone brings a tithe and he has named it tithe, and it's not a tithe.
Ameleta fungu na anasema ameita kwamba si fungu.
He brought tithe
Ameleta fungu katika jina la fungu, lakini si fungu.
in the name of tithe, but it's not tithe. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
It is lame.
Imelemaa.
When God looks at it,
Wakati Mungu anapoiangalia
and you're asking God to bless you, and you build a house, you buy a land, you buy a car.
na unamuuliza Mungu akubariki ili kwamba ukanunue shamba ama ukajenge nyumba,
He says, now from this really,
anasema kweli kutoka katika hii.
shamba ni 150,000 plus, ama 1 million ama 500. Lakini fungu umeleta fungu kwa kanisa 100. Sasa Mungu anaangalia 100 kweli, aseme 100 kweli na landi zinatoshana. Asiingiani. Huyu jamaa wacha mimi nimpee tu chakula ya leo na ya kesho, ashibe, mambo mengine utaona siku nyingine. Siku nyingine hata kuacha utalala njaa, lakini kujenga itakuwa ngumu. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Because you need something which is big.
Kwa sababu unahitaji kitu ambacho ni kikubwa.
Give in big.
Peana kubwa.
Amen. This boy was told to go and hunt, run.
Huyu mvulana akaambiwa kwamba nenda na ukawinde.
Where he's going, there are thorns.
Pale anakoenda
There are thorns.
kuna miba.
Usisome. Usisome, tuhubiri. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
There are thorns in that place.
Kuna miba mahali pale.
There is a lot of fierce animals in that area.
Kuna wanyama ambao ni wakali sana mahali pale.
It's why he's sent to hunt,
Ndio kule ambako ametumwa kwenda kuwinda.
to go and struggle so that he can get the blessing.
Aende akang'ang'ane ili kwamba akaweze kupata baraka.
I told you, there's no place Free.
Niliwaambia Hakuna baraka ambayo ni ya bure,
And there is no blessing which comes in an easy way.
na hakuna baraka ambayo inakuja kwa njia ambayo ni rahisi.
Show me the rich person in Soi,
Nionyeshe mtu tajiri katika mji wa Soi na nikuoneshe pale alipitia.
and I show you where he passed. Amen. Those people went through hard time.
Wale watu walipitia wakati mgumu, wakati mgumu.
Hard time. Ya mwisho. You want to be blessed,
Unataka kubarikiwa,
but even to pray you don't want.
lakini hata kuomba peke yake hautaki.
Now, I really wonder, how will you blessed
Sasa ninashangaa, je, utabarikiwa vipi wakati hauombi?
when you don't pray? The Bible says, ask and I'll give you.
Biblia inasema kwamba uliza na nitakupatia, bisha utafunguliwa.
Knock, it will be open. Right now,
Hivi sasa
we claim we need money, we need 1 million.
tunahitaji kwamba tunataka pesa, tunataka milioni 1.
Si ndio Lagat? Si unasemaga hivyo? Lagat ndiye anatuambianga. Nataka milioni 1. Ndio sasa tununueko vyombo, tujengeko choo, tufensiko vizuri na mambo mengine. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Na kama kanisa nataka, tuko na target ya 200,000, 200,000. 100.
200,000, 100,000, 100,000.
100,000. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Sasa pesa zinatoka kwa Mungu. Na we have not come together to pray for that.
Hatujakuja pamoja kuomba kwa sababu ya hayo, kumuuliza Mungu.
Asking God. The Bible says, where two or three gather in my name,
Biblia inasema kwamba pale wawili ama watatu wanapokusanyika katika jina langu, nitakuwa kati yao.
I'll be in their midst. Amen. And if they agree on anything and they ask me, I'll give it to them.
Na kama watakubaliana kwa jambo lolote na kuniuliza mimi, nitawapa wao.
Wataniuliza, they will ask me,
Kama wataniuliza mimi,
Pastor, do you always meet in prayer? How many? Yes, we are always 5, 6, 7. We are always 5, 6, 7.
tuko watano, sita ama wasaba.
Amen? But now, we who are 5,
Lakini sasa sisi ambao ni watano
we are going with 100
tunaenda na 100 ambao hawaombi pamoja na sisi.
who are not praying together with us. Tell me how God will really do that. Which means we have not agreed.
Niambie, kweli Mungu ataifanya kweli? Inamaanisha kwamba hatujakubaliana.
Tungekuwa wa saba ndio tunakuwa kwa maombi na ndio tuko kwa hii kanisa. Mungu angekuwa ametupea kitambo, kitambo kabisa, angekuwa hata ameshatupea kitu tunaomba. Lakini tuko wengi, tuko 100 na 7 ndio wanaomba. Mungu anaona hao watu hawajakubaliana hao. Ukiangalia hawajakubaliana. Wengine unaona wako, wengine hata wanaomba hapo kwa shamba, mwingine ako kwa biashara zake, mwingine ako wapi. Hao watu hawajakubaliana. Amen. Church,
Kanisa,
when we don't pray,
kama hatuombi, hiyo ni changamoto nyingine.
that is another challenge. That always we shall ask
Kila wakati tutauliza, hakuna kitu.
nothing. Amen. Wangapi walikuwa maombi Friday? Weka mkono juu kama ulikuwa kwa maombi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hebu rudisha juu nione vizuri. Chelewa kwa maombi Friday. Usinidanganye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Na tuko wengi. Sasa hata tukiomba sisi tulale chini, tupinduke, tupinduke. Si rahisi Mungu atusikie. Kwa sababu wengi, namba mingi iko nyumbani, majority iko nyumbani. Sasa hii mambo itafanyika namna gani? Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Church.
Kanisa,
If you want to see God's hand in this church,
kama unataka kuona mkono wa Mungu katika kanisa
You see? And you look at our compound,
Ukiangalia ua letu
it is really in bad condition.
kweli iko katika hali mbaya,
Amen. Tom, mimi, Simba tulipanda hapa miti. Ziko wapi? Where are they? Zote zimeharibika. Hallelujah. We are not one.
hatuko pamoja, hatujakubaliana.
We have not agreed. Amen. Waombaji wa hii kanisa leo, acha leo niwaambie wenye najua wanakuja kwa maombi. Pastor Hope, Elizabeth Hope, Faith Nabiswa, Samuel Shahenza, sometimes Mr. Tom, sometimes Timo, sometimes hana huyu kwanza. Mr. Lagat, huyu anakuwa. Wengine, where are you? The rest, where are you?
Wengine mko wapi?
Kama mnaendanga mlima huko juu kwa mlima huko naitwanga Bethel. Bethel Prayer Mountain. Sinaonanga pale. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Ama mnaomba kwa nyumba na sisi kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, niko na nyinyi kiroho kabisa. Church,
Kanisa,
prayers is needed and it is going to be compulsory
maombi yanahitajika na itakuwa ni lazima, kwa sababu mnahitaji kubarikiwa.
because you need to be blessed. Amen. In fact, hebu mniangalie niwaambie, tumechoka kutufanya exhausted. Hiyo tumechoka kabisa. Tuko tumefika mahali tukikuja maombi hapa, nitaambia watu, sasa uko na shida gani? Niko na shida ya aidha kununua shamba ingine kubwa. Niwaambie sasa anza kuombea hiyo. Usikurudi mtu mwingine kwa hii kanisa yetu tunamuombea. Asikusumbue. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Unapata huyu msichana huyu pia anakuja maombi huyu sasa na ni mgeni. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Kanisa, hallelujah. Amen. Ya mwisho nikimaliza, Timo pole sana. Ya mwisho nikimaliza, vile nilikuwa natembea nilikuja kugundua kanisa yote, wote watu wa hii kanisa wanalaumu viongozi. Viongozi wetu ndio wanaruhusu watu wakikuja kanisa wanaenda wapi? Mbele hapo kuimba, kufanya nini, kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sawa, mlikuwa sawa. Na tunaomba msamaha, msamehe, hatutarudia hiyo. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
But kwa nyinyi wenyeji, nani amewahi toka huko akuja aseme nataka kuimba na nyimwe? Nani? Na tuko hapa na waimbaji. Tuko hapa na waimbaji. Nikianza kuhesabu Mama Jonex yako hapo, huyu ni mwimbaji kwanza namba 1. Mwimbaji mzuri hapo hapo. Nikikuja kuhesabu mwingine nani hapo? Sheila. Sheila sijawahi sikia akiimba. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Lakini Alice yako pale. Huyu ni mshiriki na tena ni mwimbaji. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Sisi wote ni waombaji. Ogari, chukua mgeni. Sisi wote ni waimbaji. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Lakini hakuna kwetu wa muombaji ama mwimbaji amewahi toka kuja hapa mbele aimbe. Na mimi nikipata mgeni anaimba kama malaika, si nimwambie kuja niimbie. Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
Church, we need to be blessed.
Kanisa, kama unataka kubarikiwa, tunafaa kutoa,
We need to give. Amen. And we need to give all time,
na tunafaa kutoa wakati, pesa, nafsi,
mind, soul, everything we have.
chochote kile tulicho nacho.
Amen. Money. First of all, if you need money, give money.
Mwanzo, kama unataka pesa, toa pesa.
If you need money, give God money.
Kama unataka pesa, mpe Mungu pesa, na Mungu
And our God Needs the least of ours things.
Kila wakati anahitaji kichache kutoka kwetu.
Nasema 10, 10, 10.
Anasema
1 out of 10.
1 kati ya 10 si kubwa sana.
It's not very big. Praise God. So let us give God in order to receive from Him.
Bwana asifiwe sana. Wacha tumpe Mungu ili kwamba tupokee kutoka kwake.
Give Him your time.
Mpe wakati wako, mpe akili zako, mpe nafsi yako.
Give Him your mind. Give Him your soul. Amen.
Amina.
Give Him your money.
Mpatie pesa zako.
Hallelujah.
Haleluya.
Then God will do you good.
Kisha Mungu atakutenda mema.
Number two, we need to pray.
Jambo la pili, tunafaa kuomba.
Prayer is needed.
Maombi yanahitajika.
Make it the priority in your life.
Ifanye kuwa jambo la msingi katika maisha yako.
Talk to God.
Zungumza na Mungu.
When we say we come together for prayer, let us come.
Tunaposema kwamba tunakuja pamoja kwa maombi, wacha tuje.
Amen.
Amina.
I want to ask you, all of you,
Ninataka kuuliza nyinyi nyote
that we need to work for God.
kwamba tunafaa kumtendea Mungu kazi.
You see what is ahead of us.
Unaangalia kile ambacho kiko mbele yetu.
Without prayer,
Bila maombi
nothing will go on.
hakuna kitu kitasonga.
We shall struggle and we shall fail.
Tutang'ang'ana na tutashindwa.
But when we pray, there will be no struggle.
Lakini wakati tunapoomba hakutakuwa na kung'ang'ana.
Things will flow.
Mambo yataenda kwa njia ambayo ni rahisi.
Amen. Find even that money that we need, we get it without even sweating
Unapata kwamba hata hizo pesa ambazo tunahitaji tunapata bila ya kung'ang'ana tunapoomba, kwa sababu tunamuuliza yule ambaye ni mwenye vyote kwa sababu ya vyote.
when we pray. Because we ask the owner of everything. Amen? Amen. May God bless you so much.